Rasmi klabu na timu ya Yanga Sport Club imeshafika katika uwanja wa KMC Complex na kuanza kutazama kwa ajili ya maandalizi ya mechi zilizobakia za Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha katika msimu mpya mwaka 2024 mwaka 2025 pamoja na kombe la CRDB Federation Cup katika msimu huu wa mwaka 2024 mwaka 2025. Hii ilikuja baada ya timu ya Yanga Sport Club kuhama katika uwanja wa Chamazi Complex ambao walichagua kutumia kama uwanja wa nyumbani katika mechi za awali kabisa za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini baadaye ya kuona kwamba hawapati matokeo mazuri pamoja na kuona kama vile kuna figisu figisu ambazo zilikuwa zinafanyika katika uwanja wa Azam Complex, hivyo basi wameamua kwenda moja kwa moja katika uwanja wa KMC Complex ambao ni uwanja ambao umilikiwi na Simba wala KMC, lakini badala yake unamilikiwa na manispaa ya Kinondoni kama uwanja wa manispaa ambao unakuwa unaingiza mapato. Kwa hiyo hata kwa upande wa timu ya KMC ambayo inasema kwamba ni uwanja wao nyumbani, si kweli, lakini ni uwanja wa Kinondoni, nikimaanisha kwamba manispaa ya Kinondoni. Hivyo basi baada ya uongozi na taratibu kufuata kwa timu ya Yanga Sport Club pamoja na manispaa ya Kinondoni, wamekubaliana kutumia uwanja wa KMC Complex kama uwanja wa nyumbani ambapo utatumiwa na timu tatu, nikimaanisha kwamba timu za Yanga Sport Club, Simba Sport Club pamoja na KMC wenyewe ambao walikuwa ni wageni wa awali kabisa. Je, kama mdau wa soka na maoni gani kuhusiana na jambo hili hapa hivi la timu ya Yanga Sport Club ambao wamehamia katika uwanja mpya wa KMC Complex hivi leo na kufika rasmi pamoja na Ally Kamwe na kuanza rasmi ukaguzi na kutazama uwanja jinsi ulivyo? Unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa sababu walihama Azam Complex wakisema kwamba wanafanyia figisu. Je, ni kweli au ni kwamba kocha Miguel Angel Gamondi alifanya makosa katika utengenezaji wa timu, nikimaanisha kwamba kumuingiza Dennis Nkane badala ya Kibwana Shomari katika nafasi ya fullback wa upande wa kulia wa timu? Kama unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare.